Kijiji cha Seyende, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, amemuua nduguye wa miaka 23 kwa tuhuma za wizi wa kuku. Hata hivyo, mshukiwa huyo alivamiwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu kabla ya kuokolewa na maafisa wa usalama. Kulingana na shangazie marehemu Margaret Isutsa, mshukiwa Bonventure Lumwachi alimvamia kakake Augustine Muhanga na kumdunga kisu kifuani akimuua papo hapo.
Bonventure alikuwa ana demand kuku zake, kuku yake moja imepotea, ambaye alikuwa ana suspect ni Augustine ameiba. Sasa katika harakati ya kutafuta hiyo kuku, alikuja akilalamika kwa nyumba na tukaona tu replace na kuku ingine yenye hakuridhika nayo.
Lakini huyu mtoto poi, mtoto mbaya, si mtoto mzuri. Hata sisi kwa mimi si mzuri. Huyo saa yote ni kubeba panga tu, saa yote nakaa na rungu tu, kila kitu anataka kufanya asipingane, apingana asipingane hata kidogo.
Mimi niko na uchungu sana kumpoteza huyu Augustine, sababu ni kijana mwenye alikuwa amekaa kwa hii boma kungoja anti yangu. Sasa naona hata anti yangu vile amepaki kwa hii boma itakuwa uchungu sana, sababu hana mtu wa kumngoja.
Siku nikiwa pale nyumbani nikasikia kelele mingi. Wakati nilikimbia nikakuja hapa nikapata Augustine analia katika boma lao. So tulijaribu, wakatafuta pikipiki, tukawaambia waharakishe wamfikishe hospitalini. Wakati wamefika hospitalini, si tumepaki huku tumelala, tukasikia sasa nduru, watu wanalia kwamba Augustine ameaga. Hakika ni kitendo ambacho tumehuzunika sisi kama vijana. Kulingana na vile nilikuwa nasikia Augustine akilia, alikuwa akilia akisema ndugu yake amemvamia, amemdunga na kisu, na alikuwa analalamika akisema kwamba yeye hajakusa kitu yake ambayo sijui ilikuwa kuku. Alikuwa anasema hakukuza, ndugu yake amemsingizia.
Mambo mengine bwana, kisa cha kuhuzunisha hicho.